Mlimani TV. Kila siku tunakutana hapa Jumatatu mpaka Ijumaa kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu jamii, kisiasa, lakini pia michezo, burudani na masuala mengine yote yanayohusu Tanzania na hata diplomasia pia ya kimataifa. Asubuhi ya leo upo nami Nkia na studioni ninaye Geoffrey Mshana ambaye ni mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Mshana.
Asante sana.
Habari za kwako?
Nzuri.
Heri ya mwaka mpya.
Pamoja na wewe.
Nini maana ya saikolojia? Tuanze kujua hapo.
Saikolojia, labda ningeanza kukuuliza unaelewaje saikolojia, lakini saikolojia ni sayansi ya tabia. Lakini pia imeenda mbali kwamba saikolojia inadili na mfumo wa ufahamu wa mtu, ama tunaita cognition, mental process. Vitu kama fikra, thinking, decision making, na vitu kama hivyo.
Mchango wa
Kukumbuka, kusahau, vyote hivyo saikolojia inadili nayo.
saikolojia.
Yeah.
Okay. Mchango wa wataalamu wa kisaikolojia kama nyie kwenye jamii ukoje?
Wanasaikolojia kama sisi tuna mchango mkubwa, japokuwa Tanzania bado hawajafahamu umuhimu wa wanasaikolojia. Labda kwa haraka haraka ningetaja maeneo ambayo saikolojia wana mchango mkubwa. Kwanza kabisa kwenye sekta ya elimu, wanasaikolojia ni watu muhimu sana. Wana train walimu kujua namna gani ya kuwafundisha mtu ambaye hajui chochote mpaka ajue. Sasa namna gani ya kumfundisha, mwanasaikolojia anampa majibu. Kwa hiyo utakuta vyuo vyote vya walimu wanafundishwa saikolojia. Alafu tukitoka kwenye, kuna Wizara ya Afya. Afya kule utakuwa ni shahidi kama ulishawahi kwenda kupima labda virusi vya ukimwi. Kuna ushauri unaopewa pale unaitwa ushauri nasaha. Wala wanaotoa ni wanasaikolojia. Kwa hiyo saikolojia pia kwenye Wizara ya Afya ipo. Kwenye jamii pia ustawi wa jamii upo. Alafu saikolojia pia inatumika kwenye masuala ya mahusiano. Kuna kitu tunakiita pre and post marital, no, tunaita premarital counseling. Yaani kabla hujaoa unatakiwa uende kwa mwanasaikolojia kushauri labda kwa jinsi ulivyo unahitaji mwanamke aina gani, au utumie vigezo gani kumtafuta mwanamke anayekufaa. Hiyo ni kitu cha msingi. Kuna watu wenye depression, kuna watu wenye matatizo ya kisaikolojia. Mnasema tu matatizo ya kisaikolojia yapo mengi. Kuna stress, msongo wa mawazo, kuna nyingine labda ningeitaja kwa Kiingereza inaitwa somatoform disorder. Unaweza ukajikuta tu mwili unauma, ukipimwa hospitalini unaambiwa hauna ugonjwa.
Hamna kitu.
Sasa ile tunaita somatoform disorder, ni tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo hospitali anaweza alishindwa ile tatizo, ukamwambia tafuta mtaalamu wa saikolojia.
Sasa
Kwa hiyo hapo pia ipo.
kwa ndo nakuja kwenu hapo.
Yeah.
Na nyie mna
Kwingine kwenye sekta za uzalishaji kama viwanda, huwa saikolojia inaweza ikakusaidia we kama mmiliki wa kiwanda ama kampuni kujua ni kazi gani inafaa kufanywa na grupu, ni kazi gani inafaa kufanywa na mtu mmoja. Lakini pia inakusaidia labda kujua ni mbinu gani za kutumia kuongeza uzalishaji bila kuongeza mshahara wa wafanyakazi. Kwa sababu watu tunaamini mshahara ndio unaosababisha mtu afanye kazi vizuri.
Sawa sawa.
Iko kwingi hata kwenye kisheria, mtu anaweza akawa anadanganya mahakamani pale, mwanasaikolojia amekaa pale ana detect. Hiyo kwenye saikolojia inaitwa forensic psychology. Kwa hiyo iko kwingi sana, yani kila aspect unaifahamu saikolojia ipo.
Nyie mnakuwa mna uhakika gani kwamba mnachokifikiria au mnachokiwaza wakati huo ni sahihi? Kwa sababu mtu anaongea yeye kama yeye hajaongea kitu kingine tofauti na anachokisema. Nyie kama wataalamu mnakuwa mnajuaje kwamba huyu mtu yuko sahihi ama sio sahihi?
Nilikuambia kwamba saikolojia ni sayansi. Kwa hiyo saikolojia sasa hivi kwamba ni tofauti na ile ya zamani ambao watu walikuwa wanasema ukimwangalia mtu unajua anachokiwaza ni nini. Ni kweli kipindi cha Sigmund Freud ambaye ni mwanasaikolojia wa mwanzoni kabisa ndo alikuwa anafanya vitu kama hivyo, kama kutafsiri njozi za watu, nafsi na nini. Lakini saikolojia sasa hivi ipo kisayansi zaidi. Kwa hiyo tunafanya tafiti na judgment tunazozifanya zinategemea zile findings ama kile tulichokigundua kulingana na tafiti. Kwa hiyo hatutoi hitimisho au tutoi conclusion hivi hivi. Kwa hiyo unajua ni vitu gani unaviangalia alafu mwishoni useme huyu mtu anadanganya au huyu ni mkweli.
Kwa hivyo vitu mnavyoviangalia vipo kwenye hatua, si ndio?
Vipo ya. Yaani kuna research.
Ni research kabisa.
Ya.
Na labda tuangalie saikolojia imegawanyika katika makundi gani haswa?
Yaani matawi.
Matawi yake.
Ya, kuna saikolojia ya kwanza Ambao pia niseme ni maarufu sana mpaka sasa hivi inafahamika, inaitwa educational psychology, saikolojia ya elimu. Ni tawi mojawapo kubwa ambalo ni maarufu na ndio liko hapa Tanzania, mengine bado hawajaleta kama hawajaleta kivu. Alafu kuna developmental psychology ambayo inadili na ukuaji wa mtu kuanzia anapokuwa, yani tunasema from single neuron, yani kuanzia ile siku ya kwanza ya fertilization mpaka binadamu anapokufa, mpaka hatua yake ya mwisho kufa, huwa inakuwaje? Saikolojia inakuambia kwamba mtu akifa anaanzeje na inaishiaje. Na yani hiyo ni developmental psychology. Kwa hiyo tabia ya mtu kuanzia anapozaliwa mpaka mwisho. Lakini kuna tawi lingine hilo linaitwa forensic psychology, ndio nilikwambia linadili na mambo ya mahakama ama criminal, tunasema line detection techniques kule wanazitoa na saikolojia, ni tawi mojawapo. Tawi lingine la saikolojia kuna sasa tatizo hapa nitataja kwa Kiingereza maana sijui kwa Kiswahili. Yeah. Kuna cognitive psychology ambayo inadili na mental process, mfumo mzima wa akili.
Sawa sawa.
Kwa nini unakumbuka, kwa nini unasahau, kwa nini iko hivi, yani hiyo inadili na mambo kama language, unaanzaje kuongea, kwa nini mwingine haongei, kwa nini mwingine haelewi na nini, vitu kama hivyo. Hiyo ni cognitive psychology. Kuna social psychology ambayo sasa hiyo inadili na uhusiano uliopo kati ya wewe na jamii na wewe na mwenzio.
Sawa sawa.
Hii kidogo ni tofauti na sociology. Kwa hiyo sije ukaifananisha sociology na psychology.
Na sociology.
Sawa? Yeah. Kuna yaani yako mengi sana. Yako mengi in such.
Umesema ambalo lipo Tanzania ni hili la elimu peke yake, si ndio?
Ya la elimu ndo zaidi.
Kwa nini mengine hayapo ama hayana umuhimu?
Ndo lipo. Saikolojia ni sayansi ambayo ndo inakuwa. Ilianza zamani 1879 Ujerumani, lakini sasa hivi inaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo kwa Tanzania imekuja hivyo. Hata sisi tunaosoma saikolojia tukitaka kusoma masters ama PhD ambazo hazipo kwenye education, inatubidi mara nyingi twende nje.
Nenda nje.
Kwa hizo zingine nikasema hazijafika kwa sababu bado haijapewa kipaumbele. Naweza nikasema serikali haijajua sana umuhimu wa wanasaikolojia ni upi. Kwa hiyo bado tuna, yani si kama tunaosoma saikolojia watu tunafanya juhudi kwa hali na mali ku raise awareness.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Jahara kutoka hapa Mlimani TV, ambapo leo nipo na George Mshana sehemu hii ya kwanza, ambaye ni mtaalamu ama ni mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukijaribu basi kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na mambo ya saikolojia. Mshana, tuambie mchango wenu nyie wanasaikolojia katika jamii ni upi haswa?
Mchango wetu. Aha. Kwanza kuna kazi ambazo tunazifanya ambazo zinaleta matunda moja kwa moja katika jamii ya Tanzania. Cha kwanza tunafundisha. Hilo ni swala la kwanza. Cha kwanza tunafundisha. Cha pili tunatoa ushauri wa kitaalamu. Huwa kuna ushauri mtu yote, hata babako anaweza kushauri, ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, lakini ushauri wa mwanasaikolojia ni ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo pia tunatoa ushauri. Kitu kingine kule kwenye elimu pia kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo sio ufundishaji. Kutambua matatizo ya watoto na namna ya kuwasaidia. Kwa mfano kuna mtoto ambaye tatizo lake yani hasikii, afundishweje huyo? Kuna mtoto mwingine labda matatizo yake yani tunasema kuna watu ambao tunaweza kusema hawafundishiki, wana mtindo wa ubongo. Au kuna mwanafunzi ambaye darasani mwalimu ukija, yani kabla hujafundisha anajua kile unachofundisha. Kwa kuta mwalimu ambaye haijui saikolojia vizuri anaishia kugombana tu na ule mwanafunzi, maana akifundisha hesabu za kujumlisha yeye anajua mpaka za kuzidisha. Kwa hiyo ndo wale walimu wanakuambia, haya kama unajua kuliko mwalimu pita basi ufundishe. Kwa hiyo saikolojia inakufundisha mbinu za kumfundisha mtoto ambaye ana uelewa mkubwa kuliko wewe. Alafu sehemu zingine ambazo tunaweza kufanya kazi, kwa mfano maeneo uchimbaji kule. Wale watu ambao wanaathiriwa sana na zile